Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa uweza wa Bwana Ndani yangu nilikuwa ninasema tu ninyamaze, lakini nikasema niseme hili neno.
Tunaweza.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen. Namshukuru Mungu. Mimi ninasoma chuo cha ualimu kiko Ruvuma, Songea. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tulifanya mtihani mwezi wa 5. Na mtihani kuna namna ulikuwa ni mgumu kweli. Bwana Yesu asifiwe. Ulikuwa ni mgumu, lakini nikawa ninampigia baba kabla sijaanza mtihani, lakini akawa hapokei simu.
Na mtihani ni mgumu. Twende. Na baba hapokei.
Nimempigia hapokei. Lakini baadaye nikamtumia tu message kwamba ninaanza mtihani, akaniandikia umeshafaulu.
Ongeza makofi ya Yesu Kristo.
Kunajua kuna namna umempigia mtu anatuma message umefaulu. Mi ikawa kwa nini ameandika hivi na nimempigia? Sijajua labda ana kazi, kwa sababu kule nikiwa huku najua labda ana huduma ndio maana hajapokea simu. Nikasema nimepokea.
Baadaye ikawaje sasa?
Namshukuru Mungu.
Yaani maiki ina vita na huu ushuhuda.
Namshukuru sana Mungu. Jumatatu matokeo yalitoka ya wiki hii. Kama alivyosema umefaulu, nami nilifaulu.
Ongeza makofi ya Yesu.
Cha maajabu, anajua mtumishi, siku matokeo yanatoka, nilikuwa na marafiki zangu, nasoma nao pamoja, nalala nao, lakini wamefeli. Anajua mtumishi alinikuta nilikuwa ninalia sana. Ni watu ambao ninafanya nao huduma, ninaomba, ninaimba nao pamoja, lakini wamefeli. Nikamuuliza Mungu ni kwa nini mimi nimefaulu? Lakini nikiwa hapa Ijumaa ninaenda shuleni, nikasema acha niseme Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu kipindi cha nyuma tena nilikuwa ninaumwa, nilishawahi toa tena ushuhuda. Afya yangu ilikuwa ni ngumu sana, sijasoma miezi mitatu, sijakaa. Lakini nimefika tena nilifaulu. Bwana Yesu asifiwe.
Pigia Bwana makofi na vigelegele.
Nakumbuka alinitamkia kwamba mtoto wa madhabahu ya Eliya hata kaa feli. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Basi na mimi nikutie moyo, kikubwa mtoto wako atafaulu.
Amen. Yes.
Kama mimi ni message tu, hajanitamkia, ni message alitamka umeshafaulu, nikafaulu. Namshukuru Mungu. Na mimi ninaomba kama una mwanafunzi yuko shuleni anaenda, utanisindikiza kwa sadaka ya wanafunzi. Najua wazazi mna wanafunzi, lakini niwaombe, tuwaombeeni sana. Shuleni kuna mambo mengi. Kweli ninasoma, shuleni kuna mambo mengi, waombeeni watoto. Pia ningependa kila wanapoenda shuleni mpande sadaka kwa ajili ya watoto. Shuleni kuna mambo mengi. Unaweza ukaona kama mtoto wako unamwacha tu aende, kuna magrupu pia, shetani yupo, asipomshika Mungu. Lakini ukaweka sadaka yako kwenye hii madhabahu ukasema, Mungu ninaomba mtoto wangu atakapoenda akawe kichwa wala sio mkia. Hakika Mungu atafanya kuwa kichwa wala sio mkia.
Amen. Yes.
Kwa ninawaomba ndugu wazazi, kila watoto wanapoenda shule wapandieni sadaka kwenye hii madhabahu, watoto wenu wakawe kichwa. Mungu awabariki.
Amen.